Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Singida Black Stars dhidi ya Rayon Sports hapa Rwanda. Ya Ucho msimu uliopita walikuja hapa dhidi ya Young Africans kwa kazi nzuri kabisa. Mambo ni mazuri baada ya kufariki kwa Pele. Naam, asalamu alaikum, karibu sana katika dimba hili la Pele. Mimi ni Sefu Bongi katika matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili. Na mimi nakula ndani kule sasa, gonga kichwa. Mpira ambao unapigwa na kwenda nje. Ikiwa ni Onzima kupenyeza pasi nzuri katika nafasi nzuri, lakini mlinda mlango anatoa, lakini kwa mujibu wa line 2 ni offside. Ni foul. Mpira ambao unapigwa kule katika lango la Rayon Sports. Tena kuzungumza na mwamuzi vipi? Mwamuzi anaambia Chama anaumimina ndani mpira sasa, gonga kichwa, mpira unakaa katika kamba, chuma kile kinaingia katika net. Chama Triple C Mwamba Lusaka, Chama baba, ilianzia hapa. Chama Triple C aliujaza mpira ule, mtu mmoja mbaya kabisa, mtu ambaye sio kucheka, mtu ambaye hana sura ya kutabasamu, akatumia nafasi ile kupiga free header na mpira ukakubali, ukaenda kukubali kukatika kamba. Lida Ucho yuko pale, wanasogea bado, mwamuzi anasema ni foul, amechezewa Habimana. Mchezo zimeondoka, bao ni 1-0, Singida Black Stars wakiwa mbele. Alikwenda kusambaza reli ikawa ngumu, lakini ya kwenda kupiga mpira kutenga, na kadi ya njano anaonyeshwa Marouf Tchakei. Morris Chuku uliomalizika wa ligi kuu ya NBC. Tunashuhudia Tanzania kwa mara nyingine tena ikipeleka ushiriki wa timu nne katika michuano ya CAF. Ni mpira kutenga sasa, ule unajazwa ndani, Asman kwenda kukamata Ande Kofi anamvuka kwanza ndani ya box. Ande Kofi anachia vipas, nafasi kwa tena kule, wanasawazisha na kuondoa mpira katika eneo la hatari. Marouf Tchakei ya ulinzi, lakini Ande Kofi aliachia vipas, mpira ambao mlinda mlango aliuondosha. Nasa mpira Manuel Keyekeh, kocha na midadi. Haya, Marouf Tchakei anamimina cross ndani kule sasa, control Chama, Chama baba, Chama tipo Simomba Lusaka wanaondosha hatari Rayon Sports. Ni kama uwanja umeinama, ni kama mlima hivyo unapanda. Na Chama Triple C Mwamba Lusaka, mpira ulikuwa katika eneo gumu kabisa kwake, lakini akapambana. Mapambano mazito kwao. Manuel Keyekeh, tafsiri ya mwamuzi ni foul imechezwa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Tuone nini ambacho atakwenda kukiongeza Idris Diomande. Idris Diomande, mchezaji wa zamani wa Zomon FC. Haya, kandanda imeanza kwa haraka. Mpira ambao umetolewa nje. Rayon Sports jaza mpira ndani kule sasa, lakini unakataliwa na kuondoshwa. Habib walianzisha haraka haraka mpira ule na kutumbukiza ndani. Ilikuwa ni sehemu ya kwenda kufanya jambo. Nikana wanafanikiwa kuokoa Singida Black Stars. Haya, Chama Triple C Mwamba Lusaka, Chama baba, Chama, Chama! Alikuwa timu za Tanzania imekuwa bomba sana, imekuwa safari nzuri, kila mmoja akinufaika kwa kutumia uwanja wa ugenini vizuri kweli kweli, kuanzia jana siku ya Young Africans.
Kwa upande wa kikosi cha Singida Black Stars dakika 69 akiwa na uongozi wa bao 1-0. Kwa Chama Tipo Simu Lusaka aliingilia safari ile, mlinda mlango akajichanganya, full composure, utulivu wa hali ya juu, lakini kazi nzuri ilienda kufanywa na Serumogo ambaye alienda kukata kabisa na kuondosha hatari ambayo Chama alikuwa anaipeleka katika lango. Alikuwa anakuja taratibu, akamsoma Chama anataka kufanya nini, akaenda kumdhibiti. Go. Anavusha mpira mrefu kule sasa, lakini ni offside. Walitoa ubingwa kwa kuwa na alama nyingi zaidi dhidi ya wapinzani wao wakuu ambao ni APR. Khalid Aucho. Mashabiki ambao wanaendelea kushuhudia burudani. Khalid Aucho amesukuma, damu zimechemka na akitumia mabavu na kusukuma chini mchezaji wa Rayon Sports. Kadi ya njano Marouf Tchakei alichezewa fao na Khalid Aucho alikwenda kujibu baada ya kusukumwa yeye. Tuone nini ambacho atafanya. Jaza mpira ndani kule sasa, gonga kwa kichwa mali ile. Ni kona wanapata Rayon Sports. Jaza kona ndani, inakataliwa na Morris Chuku. Anaujaza ndani kule kule Serumogo. Ndo kwanza zinaanza show show. Na Azam TV imekuwa ni chimbo la burudani za michuano hii. Na watoa huduma wa kwanza tayari kwa wameingia uwanjani. Vita ile ya kupambania mpira usilete madhara katika lango la Singida. Miguel Gamondi alibananishwa Asman, bila shaka na umepewa jina la Pele. Hii ni baada wa rais wa FIFA kutangaza baada ya kifo cha Pele wa Brazil kwamba atakayeweza kutumia na kuhitaji basi anaweza kutumia jina hilo kwa ajili ya kumwenzi. Nafasi nzuri katika nafasi ile, Elvis Rupia. Mwendo wa Rupia na mpira kasi yake vikawa vitu viwili tofauti. Zika sasa Singida anakwenda kufanya jambo lingine, tuone watafanyaje. Tumbukiza mpira kule kwenda nje. Miguel Gamondi anasema vipi, mbona haraka uliweza kucheza na wenzako? Hazitakiwi kabisa kufanyiwa masahara. Mwamuzi anamaliza dakika 90 katika dimba la Pele katika mchezo wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho katika hatua za awali hizi. Time Rayon Sports 0 Singida Black Stars 1.